Simba aka Lion kwenye misitu ya huko mbugani.
Ehe, umefikia wapi?
Kuhusu nini?
Swala lako la nyumba.
Kujenga bondeni, serikali walivyopiga X.
Eh.
Ah, vitu vidogo kwangu hivyo.
Hasa vitu vidogo vipi? Wakati serikali wameshakuona huko bondeni, wamekuwekea X, inakubidi uhame tu.
Yaani kwa hiyo ndio study akili yako. X ndio inihamishe mimi, yani kupiga X ndio nihame.
Sasa utafanyaje?
Nafuta. Kwa yule anayekaa kule karibu na Manzese mafichoni kule, umemwacha? Mbona mawasiliano sasa hivi naona kama imekuwa madogo.
Ah, yule tuliachana bwana.
Kwani?
Ah, dada anapenda hela yule.
Ya. Wewe karine hii unataka mwanamke asiyopenda hela utapata wapi?
Wapo, ila yule kazidi sasa, kila siku anataka hela.
Lakini unaweza kupata wapo.
Anapatikana wapi?
Manchali. Tena huyo atakula hata yake.
Asalamu alaikum.
Alaikum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jana wakati tunakula daku,
Allahu akbar.
kuna chakula kilibaki.
Tumsalieni Mtume.
Cha kushangaza, nimerudi leo chakula hakipo.
Astaghfirullah.
Vipi, ulikimwaga?
Kumwaga chakula, wewe si ndio ulioniambia kumwaga chakula dhambi?
Kwa hiyo leo hujafunga?
Eti
Leo hujafunga?
Kumwaga chakula wewe si uliniambia dhambi?
Kwa hiyo umekula?
Hmm?
Umekula?
Kwani wewe alokuambia kumwaga chakula dhambi nani?
Maandiko yanasema hivyo.
Mimi sijala, wewe hujala. Na maandiko yanasema hivyo. Nani alokula kama sio malaika wamekuja kutokoa? Tungekimwaga tungepata dhambi. Unacheza na malaika nini mjomba? Shikamoo.
Marhaba, niambie.
Naomba hela ya shule.
Sasa saa ngapi kwani?
Saa 11 na dakika zake sijui.
Saa 11 unaenda shule kufuata nini?
Ah, mimi nataka niwahi bagia ujue.
Bagia?
Eh.
Mimi nilijua utaniambia unawahi masomo, kumbe unawahi bagia.
Elimu haina mwisho anko.
Ila bagia.
Bagia mwisho saa 1:30, ukichelewa muza bagia naondoka.
Kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.
Bwakila,
Mjomba.
Kuna swali nataka nikuulize.
Uliza mjomba wangu, uliza kwa free.
Kuna mtu alishika sumu.
Ameshika sumu?
Eh.
Mtoto au mtu mzima?
Mtu mzima tu, ana miaka kama 46.
Achana naye, ana akili mpumbavu.
Wewe Mkude, Mkude.
Nini stani?
We mbona rafiki yangu nakupigia simu upokei?
Niache bwana, mwenzio mchina ananila hapa.
Anakula?
Ya, tokea jana mimi naliwa. Stani nitakupigia bwana.
Yaani sijakuelewa, unaliwa vipi?
Dubu hii.
Ah, umetisha. Tuliopo hujui wakati ujao wala hujui wakati uliopita kweli?
Wakati uliopita nisijue vipi sasa?
Haya, wakati uliopo je?
Nipo Magomeni huku.
Huko Magomeni vipi? Hebu acha ujinga bwana.
Kwa nini? Mbona sikuelewi? Mimi niko Magomeni, narudi tu dakika 0.
Hebu nisikilize, nataka unibadilishie hii sentensi.
Iko wapi? Unayo hapo?
Hebu nisikilize basi, kuwa mwelewa, nisikilize kwanza. Sikiliza. Sentensi hii iweke katika wakati ujao. Niliua mtu.
Utakwenda jela.
Bwakila.
Rabeka anko.
Naam, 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 mashallah.
Mashallah, alhamdulillah, Mungu atunusuru na somo zetu.
Sasa
Rabeka, eti Rabeka eh. Ni msauli fana mwangu.
Hebu nisikilize.
Eh.
Sio nimeondoka ndio uache kuswali swala ya alfajiri.
Niache kuswali?
Eh, nimekukumbusha uwe una swali.
Yaani anko, ungekuwa unajua ninavyoitaka pepo. Wewe una swali lakini uko ulipo. Sona nini za kumbe mwenzangu unalala, mimi naamka amka tu asubuhi asubuhi.
Sasa mimi sina swali kila siku.
Jana umeswali?
Eh, jana nimeswali.
Juzi?
Nimeswali.
Kesho?
Nimeswali.
Anko uongo huo.
Uongo gani sasa?
Umeswali kesho vipi na kesho bado?
Bwakila.
Eh, anko.
Ah, leo nina Furaha mjomba, nina furaha.
Furaha? Furaha furaha vipi wewe? He, watu na furaha zetu.
Tunajua kama timu yetu imechukua ubingwa tunaringa.
We usianze kujipendekeza anko. We timu yako Simba, umeona Yanga wamechukua ligi unataka kubadilika. We Yanga toka lini?
Wewe ndio unajileta. Tangu mwanzo ulisema wewe uko Simba. Umeona Yanga imeshinda, sasa leo unajileta Yanga. Sasa nasema hivi, sisi Yambwa tuache kama tulivyo Yambwa, wewe baki huko Simbwa.
Anko hilo domo kitu gani? Hebu rudia ulichoongea hapo. Shimbwa na nini?
Simba na Yanga bwana.
Umesema Shimbwa na Yambwa bwana, utakuchanganya. Timu mpya hizo.
Halo.
Niambie.
Kwambie nini? Kwanza nipe pole bwana.
Pole ya nini?
Jana mwenzio si nimelala kituo cha polisi.
Kisa nini?
We, si nilikwambia mimi naenda Morogoro mjini kwenye shughuli, shangazi anamtoa mwanae.
Yes.
Sasa bwana, watu shughuli we kunywa kunywa na wewe, kunywa pombe, lewa, tumelewa chakali. Haya, shughuli imeisha. Kila mtu arudi majumbani mwao.
Ikawaje?
We, nimekuja vizuri usiku. Uvu mpaka pale Masika, si unapajua?
Yes.
Pale siku na barabara mbili, moja inaenda huku wapi huku?
Boma Road.
Si nimeacha njia ya kwenda kulia. Nimekamata kushoto baada ya kuelekea Kionda. Nimekamata kushoto.
Boma Road.
We, moja kwa moja mpaka kituoni, kituo cha polisi. Nimefika mpaka pale. Sasa naangalia vizuri, mbona nyumba ya shangazi haina umeme? Lakini nikajipa ujasiri, labda kaeka nilivyoenda kwenye shughuli. Sasa wale na walivyokuwa wapumbavu. Nawauliza, shangazi nimemkuta? Eti yupo. Sasa cha kuja kushangaza, eti vua fulana. Utaratibu shangazi umeanza lini? Huku na kuvua boti, vua mkanda, maana nasikia kofi. Shangazi, toka lini umeanza kunipiga? Oh, samahani, ingia ndani ukalale. Kasema shangazi naye kwa utani shangazi. Nilipokuja kustuka, nasikia geti linafunguliwa. Kocho, kocho, kocho. Nyumba ya shangazi mbona geti kaeka lini huyu, mbona nyumba yake ya makuti? Alo, yani kama kustuka ningestuka pale ujue. Ila pombe mbaya, ibilisi mbaya sana. Nimeingia kulala. Kila siku chumba nachoingia cha shangazi nalaga peke yangu, labda aje mgeni. Mle bwana nimekuta watu wengi sana. Nikajipa moyo, labda shughuli hao wametangulia kuja kulala, wamechelewa kwenda makwao. Asubuhi nakuja kuamka. We, kuna watu wana sura mbaya jamani.
Bwakila.
Komando.
Hivi ujue kwenye maisha yako ukitaka ufanikiwe lazima ujifanye mjinga. Ehe, yani lazima ujifanye hujui kila kitu.
Unajua ndio silaha yangu hiyo mimi ninayoitumia shule. Mimi mwenzio najifanya mjinga kwenye kila kitu, yani mimi watu kunijua hivi.
Basi wewe utafanikiwa sana kama wajifanya mjinga hivyo.
Wewe si unaonaga mitihani nikikuleteaga? Unaona sijui nimepata zero, hapa kapata buyu, kwa mtu wa mwisho. Sasa jifanya mjinga tu, yani sitaki watu wanijue jue.
Wakujue kivipi?
Yaani watu wanijue kama mimi kichwani zimo. Mimi najifelisha tu watu wajue bum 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 bum, tutakutana baadaye huko. Najifanyaga sina akili, kumbe sina. O, nini?
Usiku wako ulikuwaje?
Usiku wangu umekuwaje? Kivipi?
Yaani usiku wako wa jana ulikuwaje?
Sasa msiku nimelala sasa nitajuaje?
93.7 EFM Dar es Salaam.
Baba.
Nakusikia.
Baba we.
Nakusikia.
Leo mbona kakwidika kinyonge nyonge popi?
Pipi cho nilonga. Pipi pipi.
Babake na Bwakila kude Simba huyo. Mmechukua kombe la Mapinduzi Zanzibar eti.
Alafu uheshimugie wakubwa Bwakila. Habari zako za mpira saiza nini?
Habari zipi sasa we? Mbona ikifungwa Yanga unaongea nyumbani hapa kaliki unavyoongea ongea.
Mmechukua kombe utaki sitonge.
Hivi we mi kweli we mwanangu wewe.
Tatizo lenu marehemu alikuwa jeuri, kiburi sana, ndio maana kifo chake kimekuwa cha kutatanisha.
Bwakila, unanitaka nini?
Tukana mamba hujavuka mto.
Nakuuliza unachonitaka nini?
Nini? Ni nini ni vipi sasa?
Unajua nitakuja kukua na nisiwe na kesi kwenye sheria.
Ah, sungemuua zambi.
93.7 EFM Dar es Salaam.